Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Global TV Online imetia timu maeneo ya Bunju kuangalia ujenzi wa uwanja wa Simba unavyoendelea. Kama ambavyo tumefika kwa mara ya kwanza kuangalia na tumeona ujenzi unaendelea, carpet linatandikwa kama ambavyo umeshuhudia, mafundi wanaendelea na kazi yao. Global TV Online tutahakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kinajiri hapa katika uwanja huu wa Simba. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Musa Mateja. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Tutaongea na viongozi ambao wanasimamia ujenzi huu wa uwanja wa Simba. Mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online ipo katika uwanja wa Simba uliopo maeneo ya Bunju. Tumekuja kuangalia maendeleo ya uwanja huu na kwa hatua ambayo imefikia, kama ulivyoshuhudia ni wanatandika kapeti za bandia. Na hapa tunaye shabiki wa Simba amekuja kuangalia maendeleo ya uwanja wao. Kaka, habari?
Salama dada, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Hussein Ali, ni mshabiki wa Simba.
Kikubwa ambacho kimekuvutia kuja kuangalia leo uwanja wa Simba ni nini?
Kusema ukweli, yani kilichonivutia hususani imefika hatua sasa hivi Simba yani imebadilika kwa ujumla. Yale mambo ya maneno maneno mengi yameisha. Sasa hivi ni vitendo. Kwa hiyo tunaposikia ujenzi wa uwanja unaendelea, inabidi nafika hatua mtu unafika kuona tukio lenyewe kuliko kushuhudia muda picha mtandaoni kwamba bwana sasa hivi tumefikia hapa, sisi tushatandika kapeti kama hivi. Kanipelekea na mimi kuja kuona kama kweli je, anaongelea kwenye vyombo vya habari kama hivi Global TV ni ya kweli au ni maneno ya watu. Lakini nashukuru nimefika hapa, nimeona kinachoendelea kweli, kapeti kama unavyoona mwenyewe lishatandikwa, mambo mengine yanaendelea.
Mnamwambiaje mwekezaji wenu Mohammed Dewji?
Sema kweli mwekezaji wetu Mohammed Dewji, kwanza kabisa napenda kumwombea Mungu, dua kwa Mungu azidi kumpa afya njema, yeah, na mapenzi ya dhati azidi kuendelea kwenye timu yetu, isifike hatua akata tamaa ya kuendeleza hatua iliyofika tulifikia.
Mnawaambiaje watani wenu wa jadi Yanga na wao ambao wanatarajia kutengeneza uwanja?
Watani wetu waje tunaambia jitahidi, kwa sababu si kitu rahisi, si kitu rahisi kabisa kufikia hatua kama hii. Itakiwa wajitahidi, wala wasikate tamaa. Na siku zote ushaambiwa kila chenye mwanzo kina mwisho, na kila mwenye nia itakiwa kwanza itakiwa mvumilivu. Yeah. Sisi tumepambana sana muda mrefu. Nakumbuka Simba Day mwaka juzi watu walikuja hapa tukastage, tukafika fika hapa majani tukasema uwanja utaanza kujengwa, lakini yote alikata. Lakini kaja mwekezaji wetu Mohammed Dewji Mo kafanya kwa vitendo, sio maneno tena kuongea kila siku na vyombo vya habari kwamba tuko hapa tutafanya hivi, msimu tutafanya hivi. Yeye sasa hivi kaamua kudhihirisha kabisa kwa vitendo kwamba uwanja unaendelea, na kweli ukija hapo unaona kwamba uwanja unafanya nini? Endelea. Kwa hiyo na Yanga pia ni kitu kizuri cha kuiga, na itakuwa jitahidi, kwa sababu atakapojenga uwanja Yanga, Azam wanao, KMC nao ndio hivyo, wapo kwenye harakati ya kujenga uwanja. Ukienda Mbweni hapo JKT Tanzania wana uwanja. Kwa hiyo ikifika hatua miundombinu ikawa mizuri ikaboreshwa, na mpira wetu utapiga hatua. Mpira hauwezi kupiga hatua kwa maneno tu hivi, sababu unaweza kuwa na timu nzuri lakini ukakutana na viwanja vibovu. Ndio vile kila siku watu wanalalamika uwanja mbovu, tumecheza uwanja mbovu, lakini mwenyewe ukimwangalia uwanja hata mazoezi hana, huwa anataka mzuri wenyewe hana. Lakini akienda kwenye mechi analalamika nimepoteza mchezo huu kwa kutokana na uwanja. Je, wewe unao kwako mzuri? Timu kama Azam ikilalamika kama tumecheza kwenye uwanja mbovu, ina haki kwa sababu uwanja wao ni mzuri, miundombinu yao ni mizuri. Kwa hiyo ikifika hatua akapoteza mechi labda akalalamika kwamba uwanja mbovu, anastahili kabisa. Kwa hiyo Simba sasa hivi alipofikia hapa leo hii, hata kisha akijua akalalamika bwana tumeenda labda tumeenda sehemu Kirumba tukakutana na changamoto ya uwanja ndio imesababisha mpaka mechi ikawa hivi. Kitu ambacho kinaonekana kweli.
Asante.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online ipo katika uwanja wa Bunju, lakini hapa katika ujenzi huu wa uwanja wa Bunju wa Simba tumekutana na shabiki wa Yanga. Yeye amekuja kufanya nini? Yeye mwenyewe atatuambia. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Sekei.
Ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Kikubwa ambacho kimekuvutia kuja hapa katika uwanja wa Simba ni nini?
Nimekuja tu kuangalia kidogo maendeleo ya wenzetu.
Ili nijifunze kutoka kwao, japokuwa uwanja wao upo bondeni. Ni hilo tu.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanakuzongazonga kwamba umekuja nini, wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi nimekuja kama nilivyokuambia, nimekuja kuangalia maendeleo yao ili labda na mimi baadaye niweze kujifunza kitu kutoka kwao, lakini wao wakawe kijua tu kwamba huu uwanja uko bondeni. Mimi dadangu, mimi sikai mbali, mimi nakaa pale, umeona. Kwa hiyo nimeshuhudia mvua zote zilizokuwa zikinyesha hapa. Kwa hiyo uwanja na ufahamu vizuri kuliko maelezo.
Nyie Yanga, ujenzi wenu wa uwanja,
Sisi masuala ya uwanja, taratibu zipo tayari zishaandaliwa kuhusu uwanja. Tulisikia kuna kampuni fulani hivi inataka kuingia mkataba na Yanga ili uwanja ujengwe. Sisi uwanja tunaweka pale pale mjini town pale ndio tutaweka uwanja wetu sisi.
lakini eneo la uwanja ambao mnajenga nako kunajaa maji.
Kuna jaa maji, lakini staili ya uwanja jinsi utakavyojengwa ni tofauti. Kama ushai kusikia uwanja wa Chelsea unaitwa Stamford Bridge, basi ule uwanja wa Yanga utakuwa kama uwanja wa Stamford Bridge.
Unawaambiaje uongozi wa Yanga kwanza
Kikubwa ni kushikamana tu na kuijenga timu.
na uongozi wa Simba ambao wamefanya maendeleo haya?
Pia tunawapongeza japokuwa kidogo ni bondeni. Sio kama sisi tunaenda kujenga kitu kitakuwa angani kama Stamford Bridge.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Hamisi Haruna.
Ni shabiki wa Simba.
Tena ngalingari.
Kikubwa ambacho kimekuvutia kuja kwenye uwanja huu wenu wa Simba?
Mi sijavutiwa kitu, mi huwa kila siku niko hapa. Sawa? Huwa niko hapa hata kabla wa uwanja, mimi ndio nilikuwa mwalimu wa academy za hapa za Simba. Sawa? Kwa hiyo kila siku huwa niko hapa. Unapo hata kabla viwanja vyote viwili havijajengwa, ulipokuwa unasikia uwanja wa Simba kuna timu ya wanakijiji na watoto wadogo, mimi ndio mwalimu wao niliyokuwa hapa. Sasa labda nisaidie, kuna mwana Yanga kapita hapa. Kasemaje? Hapa kuna mto. Lakini naomba nimsaidie kitu kimoja. Kwa waliozaliwa Dar es Salaam, Kariakoo ile palikuwa ni sehemu ya majaruba. Sawa? Lakini sasa hivi kuna jaruba. Sinaitwa Kariakoo. Ulishakuta mto umejaa pale Kariakoo? Kuna miundo mbinu. Unapaona hapa? Yeye alipokuja hapa, alipopaona mwaka juzi, sio anapopaona sasa hivi. Alipaona hamna kapeti, hamna nini, lakini sasa hivi huu ni uwanja mwingine kabisa. Tunaona vizuri? Hapa ni sehemu nyingine. Labda kitu kingine ambacho naweza nikaongelea kama shabiki wa Simba. Kwanza nampongeza, yeye kasema anataka ajifunze kutoka kwetu. Na kweli hilo lazima akubaliane nalo. Huwezi ukakosa kujifunza bila kutoka kwa mtu aliyekutangulia akakutangulia. Wakati wao wanavua kambale kule, sharubu mkubwa ndevu, mtoto ndevu, zile kambale. Si unazijua? Mtoto huwa ana ndevu, mtoto mkubwa ana ndevu, huwezi ukajua baba nani mama nani. Lakini sisi kwetu hapa mambo ndo yanaendelea hivyo. Tunaona vizuri? Ndio maana na hata yeye mwenyewe kavutiwa kuja wapi? Hata we mwenyewe mwandishi wa habari ukiangalia mandhari sasa, sio ile ya Bunju. Hii sasa itaitwa Old Trafford. Tunaelewana vizuri? Itaitwa kwa sababu gani inaitwa hivyo? Ile taifa unaoisikia huko Temeke ndio imehamia Bunju. Taifa pale kuna shamba la bibi ambao una nyasi bandia kama hapa tulipo mimi na wewe. Lakini ukienda pembeni kuna uwanja wa Mkapa. Nyasi original ndio unapopaona pale. Kwa hiyo mwana Yanga sema, unajua usitake kuficha madhaifu yako kufanya jiko la mkaa. Jiko la mkaa si unajua? Uwezi ukajificha nyuma ya jiko la mkaa wakati we ni mrefu. Jiko la mkaa lile ni fupi. Kwa hiyo ndio bwana kama anavyotumia mwana Yanga huyu. Sema yeye anashindwa kutoa pongezi za moja kwa moja kwamba sisi tunashukuru wana Simba wametuonesha mwelekeo, sasa na sisi tutapitia njia ile ile. Sawa? Mimi naomba wana Yanga wote, tunachotaka ni maendeleo ya mpira wa Tanzania. Na ndio maana hata juzi watu wengi walilalamika Samatta hajafunga, kakosa magoli, kafanyaje, lakini wakafunga watu wengine tofauti na Samatta ambao kaifunga Liverpool nyumbani na nyumbani. Sawa? Tumeona vizuri? Kwani Samatta ndio kaifunga nani Gine? Si wamefunga watu wengine? Kwa hiyo hata huyu mwana Yanga naye inatakiwa akubali kwamba Simba ipo kwa ajili ya kuonesha njia. Sawa? Ni kama dini. Unajua Simba hii ni kama dini. Dini ni njia. Unapoongelea dini ni njia. Yaani Simba ndio imekuwa dini sasa, njia. Kwa maana vilabu vyote vya Tanzania inatakiwa vige kutoka kwa nani?
Nashukuru sana.
Mashabiki wa Simba umewasikia wenyewe wameongea, wamempongeza mwekezaji wao Mohammed Dewji almaarufu Mo, lakini mkurugenzi wa mashindano kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF Salum Madadi alikuja hapa kukagua uwanja huu wa Simba. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Musa Mateja. Timu nzima ya gazeti la Champion pia na Global TV Online tulikuwa hapa tukiongozwa na dereva wetu, namzungumzia Babu Mzee Yusufu.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.